Refresh.
Hey yo, what's good, fam? I hope you're having a happy Easter and welcome back to Refresh on Wasafi TV. Na bado tupo katika siku za maombolezo kitaifa baada ya kumpoteza mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli, na leo kwenye Refresh tupo na msanii nguli wa taarabu nchini, malkia wa mipasho Afrika Mashariki na msanii kutoka kundi la TOT Band, mama yetu Bi Khadija Omar Kopa.
Ulivyomteua Samia umetupa ujasiri, tupambane. Asante Magufuli.
So ukizungumzia TOT Band unazungumzia band kongwe ya Chama cha Mapinduzi, ambapo huwa wanatunga nyimbo za chama zinazosifu na kunadi chama hicho pamoja na rais na kuelezea mazuri yake, maendeleo ya nchi na kadhalika. Mama yetu akiwa kama mmoja ya wasanii kutoka bendi hiyo ameeleza ugumu waliopitia kipindi wakipanda kwenye stage wakiimba nyimbo za maombolezo katika msiba huu wa taifa.
Mimi mwenyewe pia nilikuwa nahitaji kufarijiwa kwa sababu nadhani msiba huu watoto umetugusa, si wasanii si nani. Kulikuwa tuna hali ngumu kwa kusema kweli, tulikuwa tukipanda kwenye stage na kuimba kwa ajili ya huu msiba. Hali ilikuwa hali ngumu, lakini unajitahidi kutokana na, kwa sababu hiyo ndo kazi yako na ndo career yako na ndo kipawa chako Mungu alichokujalia. Lakini msiba ni mgumu kwa watu wote. Kwa hiyo ni hivyo tumepita kwenye matatizo na changamoto nyingi.
Kuna wakati ulifika pengine ulikuwa unashindwa kabisa kuendelea na nyimbo za maombolezo, unahitaji ukae uendelee kutafakari?
Dodoma nilipokuwa kwenye stage, tulipokuwa tunaimba na All Star ile, tulipokuwa tunaimba nyimbo ya maombolezo. Mwisho mwisho nilitaka kuanguka, nikachukuliwa, nikahifadhiwa nyuma, nilishindwa. Lakini Mwenyezi Mungu alijalia, ilikuwa nyimbo ishamalizika mwisho mwisho.
Kipi ambacho huwezi kukisahau kwenye namna ambavyo mlikuwa mnajaribu kuwaweka sawa Watanzania kwenye stage, kwenye hiyo mikoa yote ambayo ulipata nafasi kusimama? Kitu gani ambacho huwezi kukisahau?
Watu walivyojitokeza na jinsi watu walivyokuwa wanalia, watu na kwamba wanatandika makanga mabarabarani, umati wa watu ulikuwa wanakwenda mbio huku wanalia, siwezi kusahau.
Unadhani kitu gani kina haswa? Tunafahamu ni kazi, namna ambavyo ameendelea kuonesha njia taifa letu, lakini huu upendo unadhani ni upendo wa aina gani?
Unajua wananchi sisi tunahitaji vitu muhimu katika nchi yetu, tunahitaji nchi yetu iendelee, tunahitaji haki zetu, haki za binadamu, yani tusinyanyaswe. Ile mambo ya mimi nani nitakupoteza ilikuwa imepotea. Kwa hiyo watu walijiona wako huru, walikuwa wanajiona wako vizuri katika nchi yao. Umjui maskini nani, tajiri nani, watu wote tunajiona tuko sawa sawa, ingawa mwenye pesa mwenyewe anajijua mwenyewe na asiyekuwa na pesa mwenyewe anajijua. Nchi yetu iko salama, ulikuwa una wasiwasi kama mimi nimepata tatizo, nikienda pahali nikienda kwa kuwa sina kitu, kwa kuwa maskini nitakosa haki zangu. Hamna wasiwasi huo ulituondoka. Na hasa sisi wananchi unajua wanachotaka ni nini? Elimu, afya, mabarabara, miundombinu ikae sawa, kwa sababu wananchi hawahitaji vyeo, wanahitaji mambo yaende sawa. Na yeye alikuwa aweka mambo sawa, na nadhani ndio watu wakajenga mapenzi kwake. Yeye alikuwa tutafanya ile nitafanya, anafanya kweli. Nitafanya, anafanya kweli. Hana ile tunasubiri mchakato, hamna kusubiri mchakato. Akapoamua nitafanya, basi ujue keshajidhatiti. Hakuna mamake mchakato ulivyokuwa miaka 5 mchakato hamna.
Ni ndoto yangu kumshika mkono Mheshimiwa Rais. Kama nitaruhusiwa, naomba kumgusa mkono Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Na mimi nina jambo moja. Ndugu wajumbe, Zuchu umeruhusiwa. Zuchu umeruhusiwa. Khadija Kopa usishuke. Ndugu wajumbe, wakati Zuchu anakuja kumshika mkono Mheshimiwa Rais, nataka niwajulishe, DJ subiri. Nataka niwajulishe kwamba Zuchu ni mtoto wa Khadija Kopa, mwimbaji wa TOT. Na Khadija Kopa yule pale, mpigeni makofi mengi sana Khadija Kopa. Khadija Kopa.
Subiri. DJ subiri. Khadija Kopa, unajisikiaje mwanao kuperform hapa mbele ya Mheshimiwa Rais leo?
Nasikia furaha na hasa kwa CCM.
Hebu mwimbie kaimbo kadogo.
Nimwimbie
Mwimbie Zuchu. Umekwama.
Zuchu wangu nakupenda, usimwambie mwingine.
Karibu inakamilika. Tanzania ya sasa mama, ya Magufuli mama, inawakawaka mama, inapendeza sana.
Zuchu ni kati ya msanii ambaye alipata bahati sana kutajwa katika majukwaa mbalimbali na aliyekuwa rais wa Tanzania awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tuliona wazi hayati Dr. John Pombe Magufuli akionyesha upendo na kuupenda wimbo wa Zuchu wa Tanzania ya sasa, ambao Zuchu alitunga kwa ajili ya kuelezea mazuri, maendeleo na kumnadi rais kipindi cha kampeni. Hapa Bi Khadija Kopa anatuelezea alivyokuwa anaipokea kama mama.
Naipokea vizuri kwa sababu kila mtu na bahati yake. Mwenyezi Mungu amelimjalia hiyo bahati ya kupendwa na mheshimiwa kutokana na kazi zake. Kwa hiyo nilipokea vizuri, lakini baada ya kutokezea hichi kifo, nilijisikia unyonge sana. Ingawa kufa ni ahadi na sisi sote tutapitia. Lakini akifa mtu yule ambaye mnaona anawatendea mema, watu mnapata unyonge sana. Lakini Mwenyezi Mungu hafundishwi na Mwenyezi Mungu hajakosea. Mwenyezi Mungu hajakosea. Sisi sote njia yetu ndio hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu atamweka pahali panapostahiki na atamuondoshea yale mabaya yake aliyoyafanya, kwa kuwa yeye ni kama binadamu, kama kakosea atamlipa kwa mema yake.
Karibu inakamilika. Tanzania ya sasa mama, ya Magufuli mama, inawakawaka mama, inapendeza sana.
Kuna ukweli wote kuhusu Zuchu kupendwa sana Chato kwa sababu ya Magufuli yeye mwenyewe alishampenda?
Yaani ilikuwa tulipokwenda huko kanda ziwa kuanzia Dodoma, kila mahali ninapopita watu walikuwa wakiniuliza Zuchu uko wapi, Zuchu uko wapi? Manake mwenyewe ndio kipenzi chake mheshimiwa, Zuchu uko wapi, Zuchu uko wapi, Zuchu. Nilikuwa naambia watu atakuja Chato, atakuja Chato. Huko Chato ndio nilipofika Mwanza ndio ikawa balaa, Zuchu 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 Zuchu. Nilipofika Chato, Zuchu uko wapi, Zuchu uko wapi, Zuchu uko wapi? Kaambia atakuja.
Jana sijui nilikuwa naongea na mama, anasema watu wanakuulizia sana. Watu wanakuulizia sana. Wanasema Zuchu yule anayependwa na Magufuli yuko wapi? Kwa hiyo nahisi amechangia kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu huku ni kwao. Kwa hiyo kitu chochote alichokipenda yeye na wanachato na wenyewe nahisi wanakuwa wanakipenda.
Ni kweli watu walikuwa wananiuliza sana sana sana.
Na hii huenda imetokana na mheshimiwa yeye kuonesha mapenzi yake kwa mwanetu.
Unajua yeye kumtajataja yeye watu wengi walimfuatilia Zuchu kwa sababu alivyotajwa na Mheshimiwa Rais pia ilimsaidia kufuatiliwa sana, na labda ndo watu wa Chato wakaona kipenzi chao anampenda na wao wakawa kama mtu wao wa karibu. Lakini nilikuwa maana nikwambia nikitoka nafanya kulindwa. Zuchu wewe, Zuchu uko wapi yuko? Zuchu wewe, Zuchu uko wapi? Nikampigia simu mwenyewe nikamwambia bwana unaulizwa sana huku. Mtakuja? Akasema tutakuja. Zuchu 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 Zuchu.
Ulivyomteua Samia umetupa ujasiri, tupambane. Asante Magufuli.
Khadija Kopa amemwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan awasaidie jambo hili katika muziki wa taarab.
Nadhani Mama Samia ametokea Zanzibar na asili ya taarabu, na taarabu anaijua na anaipenda. Kwa kusema kweli taarabu imesahaulika sana, na hata watu wa wizara wapi nini, hata wakifanya mambo yao kuwachukua watu wa taarabu ni tabu sana. Ubalozi sijui na nini ni tabu sana. Wao sana wanachukua watu wa Bongo Flava na watu wengine wengine, lakini taarabu wametusahau. Hata wakifanya matamasha yao taarabu wanatusahau. Msingi namuomba mama amekuja, naona kwa sababu sote ni wasanii, mambo yakiwa yawe fair kwa wote. Kuweko na ukaribu wa watu wa taarabu pamoja na wasanii wote. Sisi sote ni wasanii, mwimbaji mwimbaji, mwimba singeli, mwimba taarabu, mwimba bongo flava, wote ni waimbaji, hakuna tofauti.
Na sisi sote tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo tutapotokezea jambo lolote, na sisi wasituweke nyuma kama walivyokuwa wakituweka nyuma watu wengine. Kwa hiyo namuomba Mheshimiwa Rais ashughulikie mambo ya sanaa, akishughulikia mambo ya sanaa watu wa taarabu nao pia tusituweke nyuma. Hati miliki zetu, watu kama sisi tushakuwa watu wazima, watu wa dansa, watu wa nini, wengi wana nyimbo nyingi, vitu vingi, lakini bado nyimbo zetu hatujui zinatumiwa tu na nini, hati miliki na vitu vingine vingine. Lakini pia wakiandaa matamasha yao wasiwache watu wa taarabu. Wachukue kama watu wa taarabu, wasichukue mtu mmoja basi, wachukue watu tofauti. Na sisi pia ni wasanii, wasituweke nyuma. Wakipata mambo ya ubalozi ya kutangaza, sisi tunao uwezo wa kufanya ubalozi kwenye sehemu mbalimbali na watu wakafuatilia.
Wanawake umetusimamia kwenye sekta mbalimbali, umetusimamisha, umetuinua. Ulivyomteua Samia umetupa ujasiri, tupambane. Asante Magufuli.
Pia mama yetu ameelezea matamanio yake kutamani kuteuliwa kuwa mbunge na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu.
Mambo mengine wala si mambo ya kusema, maanake jambo kama hilo unasema niteuliwe kwenye sekta fulani. Mimi akinipa ubunge tu pale nikichangia mawazo yangu inatosha. Sisi wengine hatuna makuu. Bunge tu pale nikakaa pale nikachangia na mimi mawazo yangu, basi inatosha.
Hivyo unavyoniambia lile bunge unalitamani, bunge lile unalitamani lile.
Kuna mtu asitamani kwenda bungeni? Kila mtu anapenda mawazo yake ayatoe kwenye serikali yasikilikane. Au haupendi kama una mawazo yako, ningekuweko pale na mimi ningesema kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani kinachoniumiza. Mimi hasa kinachoniumiza kwa wasanii. Na mimi ni msanii, ningekuweko pale na ningesema hichi, ningesema hichi, ningesema hichi, ningesema hichi. Una hamu au wewe una hamu kama mtangazaji unasema ningekuweko pale ningesema kuhusu watu wa habari, tuwe na uhuru, tufanye hivi, tufanye hivi. Kila mtu anatamani kufanya kitu kama hicho.
Tunaomba tupige mchapuo hapa kwenye hili swala, tuhakikishe mama yetu huenda ukaingia bungeni pale.
Hapana, hayo mambo kwa sababu umeniuliza tu. Mimi si mtu wa vitu kama hivyo vya nani. Kwa sababu umeniuliza sina budi tu kukujibu, lakini mchapuo huo mchapuo gani?
Huenda mama anatuangalia sasa hivi na anaiangalia refresh,
Mama hata kama anatuangalia, kama anaangalia refresh, siwezi kumlazimisha. Vitu kama hivyo vilazimishwi. Mtu hutizama kutokana na utendaji wake wa kazi na anatizama kutokana na yeye anataka kazi gani afanywe. Kwa hiyo huwezi kumlazimisha mtu na siwezi kumkirihisha.
ila nafsi yako inasema nahitaji kukaa kwenye vile viti vyekundu pale ndani.
Hakuna mtoto mmoja asiyehitaji kukaa kwa vitu vyekundu. Kila mtu anahitaji kukaa kwenye vitu vyekundu akatoa mawazo yake, kwa sababu nchi hii ni yetu sote.
Basi sisi refresh, Mungu akileta heri na neema, tunatamani kukuona mama yetu uko ndani ya bunge pale. Mbunge wa kuteuliwa.
Sawa, asante, nashukuru.
Wanawake umetusimamia kwenye sekta mbalimbali, umetusimamisha, umetuinua. Ulivyomteua Samia umetupa ujasiri, tupambane. Asante Magufuli.
Kilosa ulimaliza migogoro, njoo uzindue mradi wako Morogoro. Baba, baba, hivi sivyo tulivyotegemea, imeanguka nguzo tulogemea. Baba, baba, ulale salama, ulale salama, mapema peponi, ulale salama. Asante kwa wema wako, ulale salama, pumzika baba, ulale salama.
Anyway, thank you very much for tuning into Wasafi TV. This is Refresh. Do not miss every weekdays.